Uhali gani? Karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Nikwambie tu hili ni jiji la Dar es Salaam ambapo siku ya kesho tarehe 23 Februari litakuwa linahodhi tuzo kubwa zile za sinema zetu International Film Festival pale Mlimani City kwenye jiji hili la Dar es Salaam ambalo linaonekana uzuri sana kwa mazingira haya, picha zikichukuliwa kwa utaalamu hali ya juu, ikiwa ni juu kabisa, likipata mandhari mazuri kuonesha kwamba hapa ni Dar es Salaam, mambo mazuri yako hapa. Hapa kuna mtanange wa Azam na Simba, lakini kumbuka vile vile kuna tuzo kesho pale Mlimani City za sinema zetu International Film Festival, na hiyo ni hali ya hewa ni nyuzi joto 32, upepo ukivuma kwa kilomita 12 kwa saa na uwezekano wa kunyesha mvua ni 23%. Hii ni bandari kwa mbali na haulu ni ule mnara wa askari maarufu sana. Mitaa inaitwa mitaa ya Posta kwa wale ambao bado ni wageni wageni. Ukifika hapa kama hujaambiwa ni Posta ukamwona huyu askari, basi ujue kwamba hapo upo Posta. Na huu ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo Azam FC wanawakaribisha Simba Sports Club, Azam wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu, na ni mechi muhimu kwa timu zote mbili, kila timu ikitafuta alama tatu muhimu. Katika nafasi ya pili Azam FC kwenye michezo yao 24, uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni 19 na alama zao 50. Chini yake tu yupo Simba Sports Club ambaye amecheza michezo 17 katika utofauti wa magoli 30 akiwa na alama zake 42, alama 8 tu chini ya timu ya Azam, lakini wakiwa pungufu michezo 9 kuonesha kwamba bado wana michezo mingi ya kucheza wenyewe, tofauti na Azam ambao tayari wana 24. Bumbu hapa watu wanasubiria alama tatu kwa timu ambazo wenyewe wanazishabikia. Mashabiki wa Simba wamejitokeza si haba sana, pamoja na kwamba ni siku ya kazi leo, siku ya Ijumaa, lakini wamejitokeza kwa kiwango chao kuja kuisapoti timu yao, na wameonekana leo majukwaa yote wamekaa wenyewe kwa sababu upande wa pili kidogo mashabiki si wengi sana, lakini kwa Simba wenyewe kama kawaida yao wamejaa, wametapakaa kila sehemu. Vile uwanja nao ni mkubwa, kwa hiyo kuujaza wakati mwingine inategemea na aina ya mechi ambao wanacheza, lakini ni moja kati ya michezo mikubwa Tanzania tena kwa msimu wa mwaka 2018-19, kwa sababu ndio kikombe pekee ambacho wana uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, kwa sababu kombe la shirikisho la Azam Sports tayari walikwisha kutolewa na Mashujaa ya Kigoma, na lote inaweza kutokea, lakini kuna ugumu wake kushinda kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafasi pekee ya kucheza tena mwakani ni kwa mechi za kimataifa ni kuhakikisha wanapata ushindi wa ligi ya Tanzania, lakini haliwezi kuwa jambo jepesi kwa Azam ambao kwa miaka kadhaa sasa wanaona tu kombe likiwa limekaa kwa muda mrefu sana pale Yanga, limetoka limekwenda Simba, na wao kama linawakwepa kwepa hivi, japo alichukua mara moja. Kama ilivyo kawaida yake, Zana Kulibali wanasema beki wa kupanda na kujaza maji, mara nyingi huwa anaingia na vibweka vya aina yake kila akiingia uwanjani, ni mwenyeji bila shaka. Hiki ni kikosi cha Azam FC ambapo kama unaweza kuona leo pale mbele anaanza Tafadzwa pamoja na Obrey Chirwa. Mara nyingi Chirwa alikuwa akipangwa pembeni, lakini kwenye mchezo wa leo ameanzishwa pale katikati ambapo ndo huwa anacheza haswa, na pembeni amewekewa watu wa kukimbiza kweli kweli, kwa maana ya Mahundi pamoja na Singano, na kocha ni Hans van der Pluijm kama kawaida. Hakuwa na matokeo mazuri kwenye michezo kadhaa, pengine huu ndo wa kujiuliza na kurudisha imani kwa mashabiki wa Azam. Aish Manula akiendelea kukaa langoni kwenye michezo yote, na leo akisaidiwa pale mbele na Bukaba pamoja na Wawa kama ilivyo kwenye mchezo uliopita dhidi ya African Lyon kule Arusha, walianza wao pale katikati. Inaonekana mwalimu amenogewa na pacha ile. Hawa ni waamuzi wa mchezo wa leo ambapo Eli Sasi yeye ndo atakuwa pale katikati, atasaidiwa na Sudi Lila pamoja na Shafii Mohamed. Isiaka Mwalile kijana yule atakaye pale kwenye meza kwa ajili ya kuhakikisha anafuata au anasimamia taratibu zingine ambazo anahusika nazo pale. Huwezi kwenda hospitali, kituo cha polisi, magereza ukakuta wamefunga siku hiyo wafanyi kazi. Kocha Hans van der Pluijm, Gray Morris naye hali kadhalika, kwa mashabiki waliojitokeza kuiunga mkono timu yao ya Azam. Razak Abalora mmoja wa golikipa ambao pia ni wazuri. Patrick Aussems, kocha huyo wa Simba, amekuwa na matokeo mazuri kwa sasa, michezo kadhaa akionekana kushinda mfululizo. Na mkabumu ndio hilo sasa linaanza. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, nikukaribishe. Azam FC wanacheza na Simba hapa kwa dakika 90 kutafuta alama tatu muhimu. Okwi cheza na Chama, Mwamba Lusaka anajaribu shuti la mbali ile na kamata golikipa na anakamata tena. Almanusra alijinyosha Chama ile. Razak Abalora Likunjuka shuti lile Chama. Wanaandika goli Simba. Meddie Kagere. Meddie Kagere Terminator anasema anatumia kichwa tu, anatumia akili. Furaha, shangwe, hoi hoi na nderemo zikiibuka kwa mashabiki wa Simba. Sasa anafunga kila mechi ambayo anacheza, michezo mitatu mfululizo, na Al Ahly kafunga na Yanga kafunga hapa kabla ya dakika 10 dhidi ya Azam FC. Anawaita watu kati, aliweka ile Chama kwa John Raphael Bocco, akaipiga kagonga mwamba, ikarejea uwanjani, ikamkuta Meddie Kagere, weka kambani ile kwa kichwa mapema kwelikweli asubuhi. Yakubu kati ya mabeki imara sana kwenye ligi kuu, wakati kama wataje usipomtaja na huyo una lako jambo. Jaza ndani huku, nafasi ile kwa Singano, line tu anaonesha ni goal kick. Kude Chama cheza tena na Mkude, penyeza kwa Okwi. Okwi Kagere anatafuta pa kupitia, amepewa Kagere, inagonga mwamba, inatoka nje. Wakati mwingine unaweza kusema mtu ana uchu, lakini kwa dakika hizi chache unaweza kusema Meddie Kagere ana uroho wa kufunga magoli. Ule ni uroho, anatamani kufunga kila muda na kwa uroho. Mohamed Hussein Mkude piga out ile, lakini inazuiwa. Wadada anaitumbukiza ndani kule. Mawasiliano yakuwa mazuri kati ya Wawa na Manula, lakini bado anaelekezana kwa utaratibu mzuri tu, hakuna alompanikia mwingine. Ramadhani Singano anaijaza ndani kule, kauzuri Mkude, Tafadzwa Kutinyu, Shua Boy, Chirwa, Chirwa ameubutua kwenda nje. Tafadzwa Kutinyu, Tafadzwa, Chirwa, Chama, Mudathir, Bruce Kangwa. Na jambo analitafuta hapa Azam, dhahiri inaonekana kwamba kuna kitu anatafuta. Shua Boy inagonga mwamba, inarejea uwanjani, bado Singano Ramadhani, kona. Na jambo alikuwa analitafuta hapa, inaonekana wana jambo lao, tuone kama watafanikiwa kwa hilo. Mahundi bwana ile Okwi anaubutua uende nje. Shua Boy penyeza tena kwa Kutinyu, Kutinyu anaingia nao ndani. Mwamuzi anasema Rafael Tafadzwa Kutinyu ndo umecheza foul. Heri Sasi Zana Umar Kulbali piga ndefu kule kwa Kagere, utoa nje, kana alikuwa yuko katikati ile. Na pia mawasiliano yalikuwa mazuri sana, lakini yote ni katika dhamira ya kuondosha tu Kagere asilete madhara. Sana Kulibali anauweka ndani kule, gonga kichwa kile, Bocco! Ndiyo kama alivyosema awali kabla mchezo kuanza kwamba hata akifunga hawezi shangilia hivyo, anakumbuka nyumbani, lakini hapa yuko kwenye ajira, hana namna, anaweka kimiani goli dhidi ya Azam FC. Mchezaji wa Azam akiendelea kupeana maelekezo ilitakiwa ifanywe nini, lakini inabaki tu ange ange ange, lakini ange huja baada ya matukio. Magoli mawili sasa kwa Simba. Ilipigwa kona fupi ya pembeni huku kwa Kulibali, Bali akamwaga maji ya kutosha kama mapipa matatu hivi, na kwa nafasi kama ile ambapo Bocco ameruka mwenyewe kukuacha pale ingekuwa bahati mbaya sana. Magoli mawili kwa Simba Sports Club. Pale anaendelea kujiongezea mashabiki tu siku moja baada ya nyingine. Chama Zana Omar Coulibaly. Okwi kapinduka nao ile Emmanuel Okwi, goalkeeper Raza Kabalora. Bila shaka leo shughuli si ndogo kwake, alikunjuka ile Okwi, lakini goalkeeper akapangua kaenda nje. Na wamepata kona nyingine tena Simba, kipigwa na Clatous Chota Chama. Chama jaza ndani kule, lakini anaondosha Mudathir. Shoboy Kauzuri Kotei katikati pale. Dakika mbili zimeongezwa. Penyeza mbele kule, mawekwa chini Chirwa mbele huku kwenye lango la Simba ni Chirwa na wanawe. Popote alipo anachungwa kweli kweli, na Bukaba wakati huo ameona hata po Bukaba Bundala sema amekula naye sahani moja. Azam FC Yakubu kajaribu mwenye mbali kule, lakini anakwenda nje. Shimanula akilalamika, anakuwaje mtu anapiga anavyojisikia tu, tanguliza moja tu, na hii ni shuti la tatu. Anaonywa Bruce Kangwa na mwamuzi kwa kinywa tu bana, angalia Agrey Morris. Naam, dakika 45 zimemalizika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Simba akienda kupumzika na magoli mawili. Raza Kabalora akiruhusu nyavu zake kutikisika mara mbili, John Bocco akifunga. Aishi Manula yeye goli lake bado liko salama mpaka sasa, akielekezana jambo na Pascal Wawa ya Zana Omar Coulibaly. Dakika 45 zikimalizika, mimi ni Pasco Kapombe, Azam FC 0 na Simba magoli mawili. Haya ni timu zote mbili zikitoka sasa uwanjani kwa ajili ya kumalizia dakika 45 ambazo zimesalia. Ni anampenda Enoch Ata na Donald Ngoma ameingia, amekwenda nje Tofazwa Kutinyu na Ramadhani Singano. Kwa Donald Ngoma atasimama pale mbele na Obrey Chirwa ambaye kwa kweli kipindi cha kwanza alionekana kupambana yeye mwenyewe na mabeki wawili. Sasa ameongezewa nguvu ya Donald Ngoma, lakini kocha naye kwa sababu yuko nje anaona vizuri zaidi. Ndio tumeanza hivyo kipindi cha pili, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, kuona kama Azam watarejesha magoli yote mawili na kupata alama moja au watapiga na la tatu, kwa sababu hii ni kabumbu, lolote linaweza likatokea. Lakini ndio hivyo, upande wa Simba wenyewe wakitafuta angalau kulinda magoli yao mawili au kuongeza mengine kama itawezekana. Kwa kazi yako ni kutazama, kulipia kingamuzi chako, maisha yakiendelea. Chirwa cheza na Donald Ngoma. Chirwa kampenyezea tena Ngoma ndani kule, Ngoma Na ushirikiano ambao alikuwa ameukosa kwa muda mrefu Chirwa, sasa unaonekana kwamba walau ameletewa msaidizi. Ndio kusema kufafana naye tena itakuwa nyingine, lakini walau ameletewa msaidizi ambaye anaweza kupambana na mabeki, na mtu mmoja kati ya wasumbufu kwa mabeki ni Donald Ngoma. Bukaba Yakubu anakwenda kurusha Simba. Meddie Kagere amekaa kabisa kama yuko kwenye kikao cha usuluhishi hivi, anasikilizia upande wa pili wanavyoeleza mashtaka yao. Aliruka juu ile na Gray Morris, na Gray alionekana kunyosha mguu akiwa hewani, kujitahidi kumnyanyua, muonekana bado hajaelewana vizuri. James Kotei tena ipiga ndefu, anajua Kagere ana kasi na amefanikiwa kupata Kagere. Kagere anaweka ndani, kuna nafasi ile, la haula. Emmanuel Okwi alikuwa nafasi nzuri sana ile. Kagere huwa akati tamaa mapema, huwa anakimbia mpaka kisha mpira kama ni kutoka huwa umetoka. Kotei Chirwa kwa kupambana kwake ameupata, anawekwa chini. Ile kadi ndiyo ilikuwa si rahisi kuweza kukosa. Kadi ya njano ikienda kwa James Kotei, kwani kadi hiyo kwa mchezaji wa Simba kama ilivyokuwa Paul Bukaba pia na yeye pia na kadi ya njano. Na Dennis Kitambi na papa maelekezo. Wakati huo jana ambaye alikosekana kwa muda mrefu sana kutokana na matatizo ya mguu, sasa amerejea, anaingia uwanjani. Frank Domayo chukua nafasi ya Joseph Mahundi. Free kick inaipiga Gray, kaa uzuri goalkeeper Aishi Manula. Ndosha Mohamed Hussein, kaa uzuri Gray Morris. Domayo mpira wake wa kwanza kwa Boy Wadada, ndo wa pili huku tayari mtoto mapema amesharithishwa. Watoto wamesharithishwa, na wakati wanaonekana kuja wengi na watoto. Wakati mwingine unasoma uelekeo wa timu yako, na kipindi walikuwa waji sana upande huu, walikuwa wanakuja upande ule wa pili wa Yanga. Mzamiru Yasin, Mzamiru naeka chini chini kule kwa Chama, Chama anaisogeza ile kwa Kagere, bado Kagere anautafuta uko wapi? Ni kwenye nyavu au kwa nje? Au umepita ukatoka nje? Wanautafuta wasema umepitia hapa. Haya, yeye ajui kama umepitia hapo au wapi. Magoli matatu kwa Simba, magoli matatu kwa Simba. Meddie Kagere akifunga goli lake la pili, goli la tatu kwa Simba leo, ila hajaona mahali mpira umepita, akaenda kutafuta tafuta na kufukunyua umepita wapi. Mlima unazidi kuwa mrefu kwa Azam FC. Kama anapanda Kilimanjaro basi ndo kwanza wako Marangu Mtoni. Mzamiru Yasin ambaye ameingia nafasi kuchukua nafasi ya Okwi, keko Chama, Chama kampa Kagere, Kagere kawa anapiga ile ukazuiliwa kwanza na Bruce Kangwa, ukarudi kwenye upande wa pili akaipiga chini chini ile ikatambaa tambaa ule pembeni kule anakotagia kuku, ndo akaenda kutafuta, kwani ulienda wapi? Haya, magoli matatu sasa kwa Simba. Hapa alikuwa anaenda kutafuta ni wapi pale nilipiga, wenzake wakamuelekeza anapotagia kuku, ndo hapa kuku anataga.
Otei Mudathir anajitangulizia mwenye Donald Ngoma, kaingia nao kwenye boksi, kafinya. Donald Ngoma anaitambaliza chini chini, mtu akunjuke nalo, na gonga mwamba ile inaingia ndani, gonga kichwa na kwenda nje, lakini ishagonga ndani ile, iligonga ndani ndio. Frank Domayo anaambia leteni mpira twende kati. Wanapata goli Azam FC. Likunjuka shuti moja lile, kijana Frank Domayo kagonga mwamba ikapigia ndani ikatoka, na uzuri aliiona mwamuzi Elisasi, naye anashukuru. Anarudi kwenye mchezo wake wa kwanza anapata goli. Alichukua muda mrefu sana akiwa nje. Donald Ngoma alifinya mtu ndani ya box ile, akatambaliza ikamkuta Domayo kwenye mstari wa 18 ile, kakunjuka shuti, kagonga juu, ikagonga ndani. Uzuri wa picha nao unaonyesha dhahiri na kupata goli moja, na mmedundia ndani dhahiri kabisa, bishahiri, wala hauhitaji maelezo mengi. Chama cha Azam FC, Chirwa anachezewa foul, wanapata free kick katika eneo ambalo ni lizuri kama atalitumia vizuri Azam FC. Chirwa amepambana kweli kweli. Yakubu naye kapanda mbele, mejezwa ndani kule, Agrey! Kuna mwamuzi ulionyesha kati bila kati, kwa maana mpira uelekee huko. Nimekutangaza huku unatutia majaribuni Heri Sasi, maana mpira uko kwenye nyavu, mkono wako umeonyesha kati, do utatutia lawama si. Lakini aliashiria kwamba ni foul. Ngoma. Dakika 90 zimemalizika, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Azam FC na Simba Sports Club. Simba wakiendelea kukusanya zile alama tatu uwanja mmoja baada ya mwingine, wanazichukua kutoka kwenye timu moja baada ya nyingine. Mechi ya tatu mfululizo wanashinda mara baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Walianza kuzichukua hapa Dar es Salaam kwenye mchezo dhidi ya Yanga, wakaenda wakazichukua kule Arusha kwenye mchezo dhidi ya African Lyon. Wamerejea Dar es Salaam, wamechukua tatu nyingine tena kutoka kwa Azam FC. Watasafiri tena kwenda Iringa kukutana na wanapaluhengo na Lunogo Lweki. Na kabumbu ndivyo limemalizika. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki, nikwambie tu kesho ndio ile tamasha la Sinema Zetu Film International Festival ambayo itafanyika Mlimani City. Lakini kabumbu hapo uwanja wa Taifa limemalizika, Azam FC goli 1, Simba magoli 3.
Ambacho unaweza kusema Simba ambaye mgeni katika mchezo huu ameweza kuibuka na ushindi akimfunga Azam FC. Mchezo ulikuwa mgumu na namna ya kusema kwamba timu zote zinawania ubingwa ilidhihirika hapa, lakini Simba ndio ameweza kuibuka na ushindi. Naye Agrey Morris, nahodha wa kikosi cha Azam FC, kupata machache kutoka kwake na namna ambavyo mchezo ulikuwa. Agrey, pole kwanza kwa mchezo.
Asante.
Mmeweza kucheza vizuri, lakini nafasi ambazo mmezitengeneza hamkuweza kuzitumia. Wenzenu wametengeneza, wameweza kutumia. Unadhani tatizo lilikuwa wapi haswa?
Mimi naweza kusema ndio mchezo wa mpira uko hivi, unapopata nafasi mnapokosa, wenzao wanapotumia, ndio maana watu wanapata matokeo. Sisi mimi nalaumu wachezaji wenzangu, ile ndio mpira uko hivi, nasema leo haikuwa siku yetu.
Ni mfululizo sasa, takriban mechi ya tano, matokeo yamekuwa si mazuri kwa upande wenu. Unadhani kuna wapi ambapo kasi yenu imepungua tofauti na hapo mwanzo ambapo mliweza kuenda mpaka takriban mechi 8 9 bila kupoteza na mkiwa mnapata alama tatu?
Mimi nachoweza kusema ni mchezo wa mpira ndio hivyo. Sasa hivi sisi tupo katika kipindi cha mpito, nakubaliana na hali ila tunatakiwa tujirekebishe makosa yetu, tuhakikishe tunashinda mchezo unaofuata.
Bado mmepoteza mchezo, lakini sidhani kama mmepoteza nguvu yenu ya kuelekea kutafuta ubingwa. Mchezo unaofuata, kipigo hiki kinaishi hapa hapa ama bado kitaendelea kuandama na kufanya drop point huko mbele?
Mimi nachoweza kusema hii ndio ishapita, tumefungwa leo, tunatakiwa tujipange mechi ijayo, na pia naipongeza Simba wametumia nafasi walizopata, sisi tumekosa. Napongeza na nasema tutarekebisha mchezo unaofuata.
Shukrani Agre.
Asante.
Huyo ni nahodha wa kikosi cha Azam FC Agrey Morris akitamatisha hivyo. Ametoa machache ambayo yamesababisha wao waweze kupotea katika mchezo huu. Lakini kwa upande wangu kushoto ninaye Jonas Gerard Mkude, nyota wa kikosi cha Simba ambaye alishawahi kuwa nahodha. Mkude, hongera kwanza kwa mchezo.
Asante sana.
Mmeweza kucheza vizuri kwenye mchezo huu wa leo na kuhakikisha mfanyi makosa na mkaweza kutumia nafasi chache ambazo mnapata. Lakini kuna wakati mkaonekana kama ile falsafa yenu inapotea, Azam wametawala sana kwa kucheza mpira. Unadhani kucheza mechi nyingi kwa siku hizi za karibuni kumewaathiri mpaka nguvu kwa wakati fulani mnaamua kuwaachia wapinzani mpira?
Niseme kwanza nisile kisingizio cha kusema kwamba kucheza mechi nyingi ama nini, hapana. Mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Unaweza uka maintain ukacheza na baadaye mpinzani wako lazima atacheza. Kwa sababu wote hapa tulipo Azam ashakuwa bingwa na Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa. Na katika kuwania ubingwa, ili uweze kuchukua ubingwa lazima yule ambaye unashindana naye uweze kumfunga. Mwisho siku tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mchezo wa mpira ulivyo, huwezi ku maintain dakika zote 90 kwa kucheza mpira. Utacheza lakini mpinzani wako naye atacheza. Kwa hiyo kilichokuwa kikubwa kilichokuwepo, tunashukuru kwa matokeo tuliyopata, lakini wao wamejiandaa na sisi tumejiandaa zaidi.
Wewe ni kiungo wa ulinzi uko pamoja na James Kotei. Kuna mara kadhaa tulikuwa tunaona makosa yanafanyika kwenye eneo lenu na mabeki wakati wanafikika sana. Unadhani kucheza kama wawili pale kuna wakati mnashindwa kuwa sawa na mnakuwa mnajichanganya mpaka wapinzani wanawapita na kuweza kuwafikia mabeki?
Ndio narudi pale pale nasema mchezo wa mpira ulivyo kwamba huwezi ku maintain dakika zote. Utacheza lakini mwenzako naye atacheza, kwa sababu ndio maana nasema mwisho wa siku Azam sio timu ndogo. Na katika mpira unajua utapofanya makosa ndio unapoadhibiwa. Kwa hiyo utapokosea ndipo mpinzani wako anapata nafasi ya kucheza. Kweli kuna muda tunakosea, lakini pia nao kuna muda wanakosea. Mwisho wa siku umeona wameweza kufanya makosa ambayo tumeweza kusababisha mpaka kupata ubingwa na nili kupata magoli. Wao sisi tumefanya kosa moja na wao wamepata goli. Ndio mpira ulivyo.
90 zimemalizika na mmeshinda goli 3. Mchezo unaofuata, matarajio yenu na wanasimba watarajie kikubwa kutoka kwenu ni kipi?
Kabla watu niseme kwanza, mashabiki ndio tuseme wa 12 kwetu sisi. Kwamba wao wanapoamua kujitolea kwa yeye mchezaji wa 12, kwa sababu nasema wao support yao ni kitu muhimu sana kwetu. Sisi tumejiandaa vizuri, mwisho wa siku ni lazima tuweze kutetea ubingwa. Hatuna kingine ambacho tunakihitaji ili kucheza mashindano ya kimataifa mwakani zaidi ya ubingwa. Hakuna tofauti na hicho. Tumeshapoteza kwenye FA, tumepoteza tena kwenye nini? Tumefungwa FA, michuano mingine yote tumekosa. Kwani kilichokuwepo mbele yetu sisi ni ubingwa ambao tunaweza sisi kuendelea kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu, hamna majeruhi hivyo. Tuko vizuri, mechi zinazokuja tunaweza kufanya vizuri tukaendelea kutetea ubingwa wetu.
Kasi ya mpinzani wenu ambaye ni mtani wenu wa jadi mlimfunga hapa katika mchezo. Mnawania ubingwa, mpo nyuma na mna michezo mingi mkononi. Unadhani pressure inaweza ikawa kubwa na kusababisha mkafanya makosa na kudrop point na kumpa faida Yanga ambaye yuko kileleni?
Hatuwezi kuwa na pressure kwa sababu mwisho wa siku kwamba kilichokuwepo kwamba tumejiandaa vizuri. Kilichotufanya mpaka kuwa na gap la mechi nyingi kutokana na tupo tunashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa mwisho wa siku tumejiandaa vizuri. Sisi kila atakayekuja mpinzani wetu mbele yetu kwamba tunaamini ni finali kwetu ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kuchukua ubingwa. Hakuna kingine kilichopo zaidi ya hicho.
Shukrani Mkude na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Asante sana.